Kwamba leo tungeshinda game ilikuwa tunachukua hata milioni 100, 200 fresh. Sasa hiyo siri yangu sasa, weka nani unataka nianze kutafuta mambo si nini nini nini.
Lakini Mtenje hii ni
Hiyo ni kauli ya Mtanje Albano, mchezaji wa klabu ya Dodoma Jiji, alipozungumza na waandishi wa habari baada ya Dodoma Jiji kupoteza kwa bao 1-0 mbele ya klabu ya Wananchi. Lakini baada ya mchezo kumalizika, malalamiko yalikuwa mengi kuhusu upotevu wa muda na ufinyu wa fair play. Mwanasheria wa klabu ya Yanga Patrick Simon amesema mashabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania wanadhulumiwa pakubwa. Hakuna mpira wa miguu bila mashabiki, na kadri siku zinavyoenda mashabiki wa soka duniani wanadhulumiwa haki yao ya burudani. Haiwezekani mtu alipe kiingilio chake aingie uwanjani kuangalia mechi, mwisho wa siku aishie kuona wachezaji wanalala tu uwanjani. Wote waliokuwepo uwanjani jana kufuatilia mchezo, baadhi waliambulia kuona wachezaji hao wakilala tu, and this is not fair at all. Wenye mpira wao kwa maana ya FIFA wameona haya mambo mapema na wameanzisha utaratibu wa running time, yani muda wote unaopotezwa utachezwa kwa dakika za nyongeza mpaka dakika 90 zitimie. Hata kama kuongezwa dakika 15 basi zitaongezwa. Huku kwetu Tanzania mechi inachezwa dakika 60, dakika zilizobaki ni za wachezaji kulala, na hata zikiongezwa hizo dakika za nyongeza hazichezwi zikaisha. Hii siyo haki kwa mashabiki wa soka. Muda umefika sasa bodi ya ligi kutoa semina kwa waamuzi wetu ili hili suala la muda tuige mambo mazuri kama tunataka kuendelea kupiga hatua. Mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji ulimalizika kwa Yanga kupata ushindi wa bao 1-0, goli lililofungwa na Mudathir Yahya dakika 86 ya mchezo. Na mara baada ya dakika 90 Mtanje Albano alitoa kauli ya kwamba ilikuwa kama wapate matokeo katika mchezo wa jana basi wangepata milioni 100 hadi 200, lakini haijulikani ni nani ambaye ametoa ahadi hiyo ama motisha kwa klabu hiyo ya Dodoma Jiji, kitendo ambacho kimeonekana kulaaniwa na baadhi ya wadau wa mpira wa miguu wakisema ya kwamba ni kitendo ama ni kauli ya kuihujumu klabu ya soka ya Yanga ambao ni mabingwa watetezi wakilichukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League mara mbili mfululizo. Mimi naitwa Samri Haji ama Tariq Finance pale Instagram, na hii ni Playoff One Touch.